Cha kwanza tunaomba sisi kwa niaba ya serikali tumshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye yeye ameridhia halmashauri kutenga fedha kwa ajili ya ujenzi wa barabara. Matokeo yake na maagizo yake ndio leo hii tunaona utiaji wa saini wa shilingi bilioni 6.2 ambazo zinaenda katika ujenzi wa barabara katika wilaya yetu ya Ilala. Lakini pia nitumie nafasi hiyo na fursa hiyo kuwashukuru sana mstahiki wa meya, mkurugenzi na madiwani wote na waheshimiwa wabunge wa majimbo yetu yote matatu kwa kuamua na kwa kusimamia kutenga fedha hizi kwa ajili ya ujenzi wa barabara. Wito wangu kwenu na TARURA, kwanza tuhakikishe tunakwenda kusimamia vizuri TARURA. Mimi naamini kwangu mimi tutakuwa ni kila siku kuhakikisha tunakwenda kusimamia vizuri wakandarasi hawa kujenga kama walivyokubaliana kwenye mikataba, barabara zenye ubora na karavati zenye ubora. Hatutaki masuala ya kuchakachua. Lakini la pili, tuzingatie muda ambao tumewekeana. Miradi mingi inachelewa kwa sababu ya kujenga mahusiano na wale wanaokwenda kusimamia miradi hiyo na au wale wakandarasi wanaokwenda kujenga. Mimi niwahakikishieni kwamba sisi kama serikali wilaya tutahakikisha tunasimamia miradi hii kwa kushirikiana na TARURA na ninyi waheshimiwa madiwani, kwamba ikamilike kama tulivyoahidi na tunavyoahidi hapa mbele za watu kwamba katika kipindi cha miezi 6 barabara hizi na karavati hii itakuwa zimeisha na zimekuwa solution ya matatizo ya watu wetu. Fedha hizi tunatenga kutoka kwenye fedha za mapato ya ndani. Tuhakikishe kwamba tuko mwisho wa mwezi wa mwaka. Tuhakikishe kwamba tunaenda kukusanya fedha zetu zote. Ile asilimia 100 ya 100 ya kile tulichokipanga ndio hiyo 6.2 billion ambayo inaenda kwenye ujenzi wa barabara. Kama hatutaweza kukamilisha, maana yake hatutaweza kufikia malengo. Ni kweli na niwapongezeni. Nimeona kuna baadhi ya fedha tayari mmeshazitenga. Na ni imani yangu katika huu mwezi uliobaki, hichi ambacho tunaendelea kuhakikisha tunakikusanya kitengwe kwa ajili ya kukamilisha barabara hii.
Kwa Mheshimiwa Rais wetu mpendwa, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Hapa katika jiji letu la Dar es Salaam anaandika historia nyingine ambayo katika mambo mengi ambayo tufanyia. Zaidi ya bilioni 5 na milioni 800 tunaenda sasa kuinvesti katika kero kubwa ya wananchi wa Dar es Salaam, bi maana barabara za lami na mifereji pamoja na madaraja. Kwa hiyo tunamshukuru sana kwa hilo. Lakini la pili, tufikishie salamu kwa kitendo chake cha kung'atua madaraka. Kipindi cha nyuma ilikuwa ndugu zetu wa TARURA hawa, wao ndo wanatafuta mkandarasi, wao ndo wanafanya usanifu, wao ndo wanasaini mikataba, wao ndo wanasimamia barabara. Sisi jukumu letu ni kuwapelekea fedha. Lakini Mheshimiwa Rais alichokifanya kitu chema sana, tunakushukuru kwa niaba ya waheshimiwa madiwani, ni kupunguza madaraka kwa ndugu zetu wa TARURA. Bimaana jukumu lao sasa hivi sasa ni kusanifu barabara na kusimamia zile barabara. Lakini majukumu matatu haya yametuachia sisi. Kama leo mmeona tumesaini mikataba, lakini la pili tuliwatafuta wakandarasi kwa uadilifu mkubwa, lakini la tatu ni kwamba tutatoa fedha. Lakini kwa wilaya nikuhakikishie kabisa fedha zipo, kwa sababu ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais, hakuna tatizo hilo. Na mkurugenzi wangu nampongeza sana, na mweka hazina, changamoto hiyo ya hela haipo. Lakini wito wangu kwa wakandarasi, tumekubaliana hapa ni miezi 6, lakini mna uwezo wa kujiongeza pungufu ya hapo kwa kufanya kazi kwa spidi. Tunaona kwenye ujenzi wa standard gauge huu, tunaona kwenye ujenzi wa mwendokasi, wakandarasi wanafanya kazi hadi usiku. Kwa hiyo tunapenda sana na sisi tuige mambo yale, mradi kazi iende spidi. Lakini kilio changu kikubwa kwenu nyinyi leo, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kuna mashimo sana kwenye kata zetu, kuna barabara ambazo hazitafikiwa na mradi huu. Sasa kuna lile changamoto kubwa ambayo wakandarasi wanabeba hadi vifusi vinakuwa mali yao. Kwa hiyo nitoe wito na kuwaomba, tunavihitaji vifusi hivyo. Lengo na madhumuni sehemu ambayo kuna mashimo tuweze kuvitumia. Sasa isiwe tena vifusi vinapatikana na nyinyi sasa mnajiongeza kibinadamu, mnauza hivyo vifusi. Kwa hiyo naombeni sana, tunaombeni kwa unyenyekevu, na nyinyi ni watu wa Mungu. Baada ya kusema hayo, kwa niaba ya waheshimiwa madiwani, Mungu sana, Mwenyezi Mungu awabarikini sana. Tufikishie salamu kwa Mheshimiwa Rais, tunamshukuru, tunampenda sana kwa mambo makubwa anayotufanyia.
Naitwa Mhandisi Amani Mafuru, kaimu mkurugenzi wa Halmashauri ya Jiji ya Dar es Salaam. Kama mlivyopokea wito, leo tumewaita hapa kwa ajili ya tukio letu muhimu kwa ajili ya utiaji saini mikataba ya ujenzi wa barabara. Tulitoa matangazo na wakandarasi wote wakaomba kwa uwazi kabisa kwa kutumia mfumo wetu wa TANEPS, na baadaye baada ya tathmini wakandarasi waliofanikiwa kupata kazi hizi, taratibu zote zilifuatwa, na baada ya kupata kibali na idhini kwa ajili ya Kusaini mikataba hii. Leo hii ndio hafla hii muhimu kwa ajili ya kutia saini mikataba hii ili kazi ziweze kuanza. Tumejitahidi kuhakikisha kwamba tunapata wakandarasi ambao ndani ya muda mfupi wataweza kutekeleza kazi hizi ili wananchi waweze kupata huduma ya barabara, kurahisisha usafiri na kuendelea na shughuli za kujenga uchumi. Fedha hizi zinakwenda kujenga miundombinu hii ya barabara katika majimbo yote matatu, jimbo la Ilala, jimbo la Segerea na jimbo la Ukonga. Katika jimbo la Ukonga ni takriban kilomita 1.4, lakini katika Segerea tunakwenda kujenga barabara za lami kilomita 0.7 pamoja na box culvert. Lakini katika jimbo la Ilala tunakwenda kujenga barabara za lami takriban kilomita 1.3 roughly. Kwa hiyo na barabara hizi kwa kiasi cha fedha kilichotengwa ni takribani kiasi cha shilingi bilioni 5, karibu na milioni 800.
Naitwa John Bosco Mosha, ni mkandarasi wa Southern Link Limited ambaye tumesaini mkataba wa leo wa barabara za Ukonga zenye jumla ya urefu wa kilomita 1.4 kwa thamani ya bilioni 1 na milioni 970. Barabara hizi ni Pugu Majoe yenye urefu wa mita 400, Kitunda Kivule yenye urefu wa mita 500 na kwa Mwanagati Mpangale Mwanagati yenye urefu wa mita 500. Kwa hiyo jumla zinakuwa ni kilomita 1.4. Tunaahidi ya kwamba kazi hii tutaimaliza kwa muda ambao upo kwenye mkataba na ikiwezekana tutafanya jitihada za zaidi ili tumalize chini ya muda ambao umepangwa, kwa kuweza kwa kufanya kazi usiku au kuongeza nguvu kazi ili tuweze kuendana na muda halisi wa mradi.